Na wito umeendelea kutolewa kuhusu uhifadhi wa tamaduni na mitindo ya kiasili,huku wataalam wakionya kwamba kizazi cha sasa huenda kikakosa kufahamu au kunufaika na mitindo hiyo ya kiasili. Wadau wanasema jamii za kiasili hutekeleza wajibu muhimu katika kulinda misitu, vyanzo vya maji na mazingira kwa jumla. Akiongea wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya jamii za kiasili mjini Kakamega, naibu wa chansela wa chuo kikuu cha Masinde Muliro Profesa Solomon Shibairo alisema ufahamu wa mitindo ya kiasili hujazingatiwa ipasavyo licha ya uwezo wake kusuluhisha baadhi ya changamoto za kisasa.
The issues of indigenous knowledge has not been taken seriously, especially by this generation. Yet there are things we benefit from there that are good in the country. So as a university, we develop an institute, particularly to fund the gathering of this knowledge. Once you gather them, then also dissemination of the same, and also partner with other people. And number two, with the knowledge we gain, we do research on it.
Tulipata changamoto mingi sana kutokana na ile environmental and conservation policy ambao hatukuhusishwa, ambao sasa vijana wetu ni karibu kupoteza jinsi ya kuhifadhi msitu.